Ngoja. Anatumia picha bila nguo.
Akiwa kwa kitanda ya mtoto wangu kwanza. That is what hurts me so much. Na wakati wanafanya hizi vitu, mi nataka kujua wanakuanga Yeah, she is my wife.
This is your wife.
Naoni bibi yangu.
Huko mama shewa yetu bana.
Mnataka kuni-explain ya nini?
Si ulenge bana buda. Ni nini?
Mnataka kuni-explain ya nini?
Nini makeja?
Huyu ni bibi yangu manze.
Ni mashewa tu, buda kwani
We ngoja.
Nyinyi mnajua bills ya hii
nini umeleta hapa bana?
James, huyu ndio wife yako.
nyumba huwa ina manage aje? Huyu ni bibi yangu.
Huku ndio ni ametuita.
Kwa hapa kwa jina yangu. Wachana naye, mimi ndo nimemuita.
Ai, ndio rada bana ni
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Guys, we are tumeitwa na one of our clients, eh? Na ameweza kutuelezea that angependa tuende kufanya nini? Tuweze kwenda to sanitize familia yake, and because of that I thought it's good if we just go na tufanye hii mambo pamoja. So stay tuned. Leo tumesema tuifanye in a different way. Ukiitwa unaitika. Leo nimeitwa na lazima niweze kuland pale ndio tuweze kuona venye mambo yalivyo. So join us. Tumeambiwa tukuje hizi maeneo Police Lane Kinyozi. Juu huku ni wapi? Sijui kama nimepotea, nimetumiwa map, but I'm sure that niambia ni hapa. Halo. Oh, nimekuona. Ni wewe huyu? Ni wewe? Hebu muulize kama ni yeye. Usirekodi watu kama uko sure. Halo. Siakate simu na naona anaendelea kuongea. Ni mimi unatafuta? Unajua nasikia tu simu ikiongea na uongei sasa. Niko fiti na nimejua tu na profile picture yako, niko salama. Ni pako wapi? Ni pako wapi? Oh, sawa sawa. Ananipigia simu na ongei bana. Ah. Director, usitoke kwanza. Yeye ako na biashara mingi, wacha kwanza tuone anatakaje. Usi nini kwanza. Mambo? Madam Jane.
Yes, this is me. Ndio mimi sasa.
Nimekutafuta. Nimejua na profile picture. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ulinipigia jana simu, nikasema lazima tufike pia. Nimekuja nikafuata map, nilikuwa nataka kuingilia pale. Lakini nikaona venye nilifuatafuata nikaona tuna inanionyesha hii area. Nikajua na simu yako na profile picture. Kwani uamini ni mimi? Huyu ndio Samaritan.
Siamini, unajua niliwapigia, niliona na brother yangu.
Ehe.
Nikaona sasa kulingana na ile maneno fulani nimesikia, labda mtanisaidia.
Okay.
So sikuwa sure kama ni ukweli mtakuja. Na nimefurahi sana mmefika.
Oh.
Karibuni, huku ndio nyumbani.
Oh.
Yes.
Wow. Sijui kama uko sawa tukirekod. Director unaweza toka? Unaweza toka.
Lazima mrekodi.
Lazima turekodi kila kitu. Juu tunataka kufanya kila kitu ikiwa so transparent and na usirekodi kwa wenyewe kabisa. Rekodi chini watu wasijue tuko wapi. Yes, tuingie tu, tuingie.
Inaendelea.
Wanaturekod.
Karibuni sana.
Asante. Sijui kama naweza kuwekea ka microphone kidogo. Before tuendelee, ningependa kujua because napendanga sana tukiwa private, eh? Ningependa kujua ni nini ilifanya ukanipigia.
Sasa kuna maneno tu mingi.
Na director usirekodi watoto kule, record pande hii. Angalia siku hizi utashikwa bana. Utafanya tushikwe. Jaribu kusirekodi watoto wa shule.
Kuna maneno tu mingi imefanyika. Bradhangu akanipigia simu. Mwanzo mimi kwangu ni hapa, tumejenga hapa na mzee wangu, lakini mimi siishi hapa.
Okay.
Kwa sababu ya shughuli za kazi, mimi nafanyia kazi Eldoret.
Okay. Oh.
So ndugu yangu anaishi tu kwa huu mlango hapa.
Oh. Oh, huku.
This K2 hapo anaishi hapo.
Okay. Okay.
Akanipigia simu akaniambia kwake sijui nini imefanyika. Vitu mingi tu zenye sitaki kuamini kwa sababu yule zinahusu boma yangu na ni mzee ambaye tumeona kwa muda mrefu, tuna watoto hata wakubwa. Kwa hivyo wakati aliniambia maneno inafanyika na ni mtu nafanya kazi na msupport. Actually tuliagree na yeye awache kazi Pesa yangu itatutosha. Kwa hivyo mi nikifanya namtumia pesa, ana run our, so we have some errands ana run.
Okay.
Kwa mfano tuna kuku, tuna mapikipiki nje. Kwa hivyo sasa zote anazifanyia nini? So wakati nilipigiwa simu na ndugu yangu, nilikuwa tu hata sitaki kuamini, sitaki. Ndio maana nikaona hapa sitaki kuweka nguvu zangu. Tunaweza fanya vitu ambavyo si zitaleta madhara baadaye.
So ni ndugu yako, if I'm getting you right, it's your brother ambaye alikupigia simu.
Yes, my real brother.
Akakupigia simu akakwambia kuna kitu ambacho kinafanyika kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu. Yeah.
Alikwambia ni vitu gani haswa?
Sasa unajua hata nikianza kukueleza tu mi hata sijui ni yani ni vitu tu zinaniuma, zinaniuma.
You told me that kuna vitu ambazo unafanyanga, unakuanga
Mimi ni mwalimu wa high school.
okay. Mwalimu wa Okay.
Nafunza huku upande wa Eldoret.
Eldoret. Usishinde ukitaja shule because of privacy.
Yeah.
Tuwezi taka tu expose jina ya shule.
Na kwa hiyo kazi ya walimu, unajua tu wakati umeingia kwa government unaweza chukua tu loans, mshahara si mbaya vile. Kwa hivyo na yeye mume wangu alikuwa tu wa kuhustle hapa na pale. Hakuwa na kazi stable. Sasa ndio tukaongea, tukaagree as a husband and wife. Kuliko ana hustle na kuna vile tunaweza chukua ka loan, we do something, at least na yeye aniangalilie watoto nikiwa mbali. Kuliko kurelocate, unaona hiyo shughuli mingi ya kurelocate na nini na watoto. We agreed, weka hapa na watoto, pesa ikitoka na kutumia, you do 1 2 3.
Oh, you are a mom already.
Yeah, I'm a mom.
Mother of how many children?
I have two kids.
Two kids.
Yeah.
Wow.
I thank God.
Congratulations.
Thank you.
Okay, mi wakati mtu ananipigia simu huwanga napenda sana kusikiza mtu na nimekuwa nikilenga sana. I've been rejecting so many invitations. Mtu ananiita ananiambia Samaritan, kuja usanitize mtu fulani. Venye ulinitumia video ya brother yako, si ni ule wa pikipiki?
Huyo.
Alikuwa sanitized by the way, I remember we came at this place, ilikuwa hii nyumba tu hii ya K2.
Anaishi hapo.
Hii K2 tulikuja tukamsanitize, but it was not me. It was a lady that we are working with, anaitwa Suzy Vibes. So venye tulimsanitize, nikaona unanipigia simu unaniambia huyu ni brother yako na ni kweli mnafanana. Ni yeye mkubwa ama ni wewe?
Mi ndio mkubwa.
Wewe ndio mkubwa wake.
Mi ndio mkubwa.
So wakati aliniambia hiyo mambo yote, ukaniambia unaitwa Jane.
Lakini sasa si tuingie kwa nyumba, tuingie kwa nyumba.
Oh, Tunaweza kuwa tuko hapa hivi tumesimama hapa hivi na sio vizuri. Usirekodi watoto wa shule, sio vizuri. So hii ndio huku ndio kwa brother yako.
Huku ndio kwa ndugu yangu.
Okay.
Kijana mzuri sana.
Tuliona vile kilimuramba. Naye alisema lazima akufikishie ripoti.
Mimi niliona sasa hata kitu imefanya niwaite ni juu niliona na akanipigia, isikuwa amenidanganya na hiyo juu yake imefanyika. Unaona? Na nikijichunguzia peke yangu, si unajua tu mwanaume anaweza takana aseme haiko. Lakini kulingana na the investment I've done in him, sitaki kuassume tu. Sasa unaona kama hapa nilikuja kama hajui.
Director, kuja pande hii, kuja pande hii tu. Kuja pande hii.
Nilifika kama hajui. Kwa hivyo nilikuwa natarajia nitapata kuku wengi sana hapa. Kuna ukiangalia huyu kuku, hawa ni wakubwa kushinda hawa na ni wakubwa na kuna tofauti ya those three groups.
Hizi ziko huku ni
Sasa hawa wanakuwa wamejaa, wanafaa kuwa wamejaa. Kunafaa kuwa na wengine hapa, hakuna. Hawa ni kikundi cha mwisho.
Okay.
Ehe. Na juzi last week shule zikija kufungwa, nikamtumia vingine alete vifaranga ndio ziende zikiachana na groups. Ndio at no point.
Oh, sasa hizi ziko na miezi ngapi hizi?
Hizi ziko na round miezi 2.
Miezi 2.
Eh.
Wow.
Sasa sikutaka tukiuza zile tubaki kuna oda na hakuna kuku. Ndio maana nimekuwa nahakikisha zinafuatana hivyo miezi 2 2 2.
Okay.
Tusikose kuku wa kuuza.
Na sasa ni nani anaangalianga hizi kuku?
Ni mzee wangu.
Okay. Ah. So mi najaribu kuelewa nini kinaendelea huku lakini
Hata mimi ukiniona hapo Samaritan naomba kuelewa kama wewe. Juu vitu zingine hapana, mimi siamini.
Oh.
So this is our house.
Oh, this is your house.
Karibuni sana.
Asanti.
Yeah.
Asanti, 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 asanti. Oh, asanti. Madam Jane.
Karibu sana. Yes, me.
This is your humble home.
This is my humble home.
tuko allowed kurecord. Pengine unajua unaweza kuwa uko comfortable sisi kuweza kurecord.
Na sasa niwaulize, lazima tu mrecord.
Unajua ni kwa nini? Wakati umetuita ukatuambia that you want us to document, eh? Si wanga tuna document kila kitu ambacho kinafanyika because kama hujatu allow to record nyumba yako hivyo venye ilivyo, Ni kumaanisha kuna kitu ficha ambacho uko nacho. Si mimi napenda kuwekelea
Sawa, mimi sina mambo na ficha.
Okay.
Bora tu cha maana nisaidike.
Okay.
Na at least nitoe shauku kwa roho.
Okay.
Yeah.
Unashuku nini haswa? Umekuwa ukishuku nini?
Sasa kuna vitu ukiambiwa hata huzitamki tu pap. Juu ile miaka tumeishi na mume wangu, kuna vitu siwezi yani huwezi niambia tu pap na nikubali tu. Lakini mahali imefikia na na hiyo persistence yenye ndugu yangu amekuwa akiniambia, nikaona hapana. Wacha nione tukue wengi tuchunguze. Pia mimi nipate mwangaza hapo.
Does your husband work?
No, he doesn't.
Why?
He used to. Alikuwa anafanya kwa hustle tu hapa na pale. Kidogo nikunywe maji, nimehema kidogo.
Ni sawa, Nieleweka. Yes, director, you can record, usiogope.
So alikuwa anafanya kazi ya kuhustle. Mwanzo alikuwa na hustle na stima. Lakini license yake ilipotea.
Okay.
So unaona ni kurisk.
Okay.
So nikaona vile nasumbukana na kuna vile naweza chukua loan, nikachukua. We agreed. Nichukue ndio tuanze hiyo Project ya kuku.
Project. Oh.
Na zingine kadhaa tu ziko mahali anazirun.
Okay.
So he runs them when I'm away. Nikirudi tuna balance mahesabu and all that.
So in short, you don't trust your husband. That's why you called us.
No, now when you talk of trust, hapana, wacha nisiseme kama na trust.
Between your brother and your husband, who do you trust? Because unatuambia umetuita hapa sababu your brother told you that kuna vitu zimekuwa zikifanyika.
Now let me tell you, nikurudishe mahali. During creation, Adam na Eve walikuwa tu kwa ulimwengu mzima walikuwa wawili. Na walipendana sana.
Ni kweli.
Unaona? Chochote ambacho Adam angefanya kwa Eve, alikuwa anaona tu kiko sawa. Chenye chochote Eve angefanya kwa Adam, alikuwa anaona Kiko sawa.
Kiko sawa.
Now when you talk of trusting my brother, huyu ni mtu tumegrow na yeye. Kumbuka ni mdogo wangu. Unaona? So na nimemfunza kuongea ukweli being the elder sister. Again, this is a man mwenye tumeoana, tumezaa, we've been through ups and downs. Kwa hivyo yani kuna tu mahali kiwango tumefikiana, of which huwezi tu amka tu useme one day I trust him or one day I don't trust him. Unaona? So ndo maana vitu zikafanyika, nikasikia nikaona, hey, mimi kama Jane, I can't stomach this na siwezi muapproach peke yangu.
So do you normally have a conversation about maybe your issues?
We do talk every day. Juu ukiangalia kama hizi, ye hayuko job. Na we need recording. So kama hizi hatutanunua tu, hata jiambia ende ukanunue. This is a project we need to follow up, tuone mpaka profit yake.
Oh.
So we do talk every day. Ananiambia leo ametumia ngapi, ameuza ngapi, mayai ameokota ngapi. Surprisingly, we talked yesterday. Hajui niko huku leo. Alikuwa anatarajia nitakuja jana.
So wewe ulimdanganya? You lied?
No, like, well, I wanted to know the truth. Unaona? Na ningempata tu pap, angenificha. And when you talk, wacha nikwambie, pesa hainanga bwana ama mapenzi ama udugu. Even if your dad cons you money, you feel it. Na ni mzazi, of which umetumia zake ngapi?
Mingi.
Mingi.
Yeah.
So when you talk about money and then you talk about issues za nyumba, especially wacha niseme vitu zinahusu mapenzi, those are two things that hurt most. Na hizo ndio vitu zinafanya unaona people are killing each other every day, every day.
Mshaikuwa na issues, Madam Jane, pengine mshaikuwa na
Okay. Rĩu rĩ, when two irons are in one basket, hazitakosa kugongana kidogo kidogo. Ni vile tu zinagongana, zinasongeana, zinagongana tena, zinasongeana. So tuseme tu safari ijakuwa smooth. But si ile, si kiwango cha kusema anaweza ati tunaweza part ways ama, you know? Yeah.
And you're saying that you normally, you're in Eldoret teaching. Na saizi umesema, how often do you normally come to this home of yours?
No, mostly huwa nakuja Weekends ni rare. So na mara mingi kulingana na the schedule za kazi, nangoja either half term imefika ama wakati tumefunga. Na kama tunafunga, unajua we are given assigned some duties, so una time when am I free?
Yeah.
So it's not that frequent. Yeah.
So meaning that your husband stays here peke yake?
Yeah. No, anakaa hapa na watoto wetu wawili.
Na wako wapi? Sijapata watoto.
Okay, we had agreed wakifunga kuna deliveries alikuwa afanye.
Okay.
Na kaona, so unaona wakiwa shule anawapeleka, so during the day ako free, anaweza fanya hizo deliveries as much as he wants.
Yeah.
Lakini wakifunga, walifunga mbele yetu. Remember sisi tuko na wanafunzi wa high school wenye watafanya mtihani, so hangeweza kufanya hizo deliveries watoto wakiwa.
Yeah. Yes.
So we agreed awapeleke kwa my mom. So aliwapeleka. So that, na si nimekwambia alikuwa anatarajia nitakuja jana.
Yeah.
So I first branched kuwaona. Of course nimewamiss.
Ah. So you lazima ungepitia huko kwanza uone then.
Of course nilibranch nikawaona, nikakaa huko na wana wao, we talked 1 2 3. Na pia nikasikia this big girl ako na she's mature by the way, she's around 14. So yeye kuna vitu aliniambia, sijui auntie, sijui what. So I was trying to connect chenye mtoto aliniambia, chenye bradhangu ananiambia na chenye nashuku. So nikaona hapana, we need to do something.
And mi nimeingia huku napata uko peke yako, nashindwa who are we? Who are we? Uliniambia unataka kujua kila kitu.
Okay,
Your husband doesn't know that you're here.
hajui niko.
Na akijua itakuwaje?
Sasa ni kwetu. Should I borrow permission to come to my house? So chenye nafikiria,
Director anasema ukae hapa. Yes, hapa ni pazuri sana because ndio aweze kutupata vizuri. Thank you, thank you, thank you, very important. Thank you, thank you, thank you. Unampata vizuri? Unatupata vizuri? Yes, wacha nikusanyike hapa hivi. Yes.
So sidhani juu niko na funguo na nyumba ni yangu, siwezi jificha nikikuja, but naweza muuliza mahali yako.
We, hii ni noma, noma sana, noma sana. Jenny, but looking at you and listening to the whole story, I can feel that you don't trust your husband.
As I've told you, hebu tuache kwanza kuongea maneno ya trust, because if I didn't value him, let's talk of how much I value him.
Mambo ya trust wachana nayo.
I've taken millions za loan nikampatia. Hi darling, how are you? Kwani uko wapi?
Mweke loudspeaker tusikie anaongeanga aje.
Sorry?
Na niko hapa Ruaka, but I'm coming right now.
Oh, mimi nimefika kwa nyumba nikapata uyuko.
Okay, nilikuwa nimeenda shughuli zingine za hapa kidogo kidogo. Sasa mimi hata niko kwa gari sasa hivi nikikuja ninakuja.
Okay, unaona utachukua how long?
Itachukua kitu dakika kidogo tu, ni 10 ama 5 nitakuwa nimeshafika.
Sawa. Sasa fanya hivi. Si, ukikaribia kufika si uniambie nikwambie upitie mahali unichukulie kitu nataka.
Yes, darling. Okay, sawa sawa, sitakawia sana nikifika uko supermarket ama ni unataka upitie wapi?
No, don't worry. Ukikaribia tu ukishuka mat niambie.
Okay, sawa sawa.
Sawa. Unajua nimefikiria kitu. Vile ameniambia ako mbali na my brother ako tu within. So jua ni wa motorbike anaweza kuwa si akuje kwanza atuelezee tusikie.
Yeah. Oh, okay.
Ehe. Hiyo ndio naona. Jua kimisi ni vitu tu siamini.
Yeah, amesema ako Ruaka lakini ata take 5 minutes. Hiyo ni kukumiss, kwani atachukua ndege?
Whatever, bora afike.
5 minutes ni kumaanisha atakuja hapo umeme umeme.
Bora. But then ujue,
So umesema ni brother yako mwenye alikuelezea hizo maneno zote.
yeah, my brother.
Ah, hata mimi ningependa kujua ni nini haswa kilifanyika, ndio ni nini kimekuwa kikiendelea hapa.
Hey, sometimes first hand information. Hi bro. Hello.
Hello, hi.
Mambo, uko wapi?
Niko hapa stage karibu na home hapa.
Ebu kuja kwangu.
Uko kwa nyumba?
Eh, niko kwa hao.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Just in a few.
Sawa, usikawie juu, usikawie, kuna kitu nataka tufanye.
In 3 minutes nitakuwa hapo.
Sawa. Na sasa 3 minutes na mwingine amesema 5.
Wacha tuone nani atafika mbele ya mwingine.
Okay.
Wacha tuone ule wa 5 na 3 minutes.
But as I had told you earlier, kuna kuku alikuwa apeleke.
Na we didn't agree. Hakuwa ameniambia napeleka wapi. So maybe ni uko Ruaka, I don't know.
Oh. Pengine Madam Jane, eh? Naweza kuita mama? Nikuita mama nani?
Mama Francis.
Mama Francis. Unaweza turudishie hii curtain, eh?
No problem.
Ndio tukue comfortable na
Sasa na nyinyi ndio naona si wanono kama mimi, sio mko swift.
Unaona ni Mungu anapeananga. Ni venye tu sitaki mwangaza mingi hapo, si ndio director? Yes, ndio pia utuhakishie customer ndio tuweze kupata vizuri. Tunataka this is our first tujaifanya expose kama hii. Tujaijua kutaka to want to know the truth. Na pengine unaweza kuwa unashuku your husband na uko sure whether anakucheat ama anafanya kitu mbaya.
Mimi sasa hiyo ndio na mimi pia nataka nijue.
Do you have any evidence? Uko na evidence yote? Washa tu stima.
Like
Tuwashie tu stima hii.
Sinirudishe mpaka hii basi.
Turudishie hiyo ndio at least kidogo tuweze ku na usiwafungie. Unajua si wamesema wanakuja? Yes, thank you. Ah.
Yeah.
Si tuko sawa hivyo director? Yes.
Mimi hunywa maji, unaona huu weight, you must maintain it.
Lazima, lazima.
So nikubalishe nikunywe maji.
Ni sawa, ni sawa. Huko ni kwako, feel free. Do your thing. We. Na bwanako anakuanga violent? Kuuliza tu. Unajua siwezi taka nikute akifika kwako vita ianze tena.
Sasa mimi naweza pigwa wanaume mkiwa shwari.
Si hivyo, unajua huku ni kwako. And this is your
Well, I want you to understand this. To when I got my second born, ndio nilipata kazi huko.
Oh.
My second born is now 9 years. Unaona? So you can imagine hiyo 9 years niko mbali, no, nimefanya huko for 8.
8 good years.
Yeah.
Wow.
So initially nilikuwa na msichana wa kazi. Ikafika mahali, you know, as a woman you know your house. Nikaona pana, they are of age, so naweza enda. So hiyo muda uko mbali, unakuja hiyo one week you can't fight surely. Hiyo wiki moja mnataka mpeane mapenzi to the brim. So, 'cause for the next 3 years I think ni huyo.
Your husband amekuja haraka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny